Kiboko ndio walinasa kwenye hiyo net.
Ne gimako nyathi rawo e nedno.
Sasa hiyo net ilikamata nini? Mtoto wa kiboko.
Koro nedno nomako.
Sasa walipokuwa wanavuta wanavuta, yani kutoa nje,
Koro e thuolo mane giywayo to ka gigole oko, ne giyudo ka en nyathi rawo.
wakapata ni mtoto wa kiboko. Kila mtu alikimbia, haleluya.
Ng'ato ka ng'ato tienda gima chama tuo.
Kila walikimbia, kila mtu, kwa sababu mtoto wa kiboko ni hatari.
Ji duto noringo nikech nyathi rawo en gima lich.
Labda mama yake anawafuata na mjui, haleluya.
Samoro min gi bende luwe tikia.
Na mama yake akiwafikia, mutajua mjui.
Amen. To min gi to kochoponi, ibiro ng'eyo ni
Watu walikimbia hapo wote sasa, lakini walikuwa wameshangilia,
dhano ne ringo to chien kacha ne gisebedo mamor.
walikuwa wanavuta wanashangilia, lakini wakati wale watu wote walikimbia hapo,
Ne giywayo ka gimor. E thuolo ma gogo nowuok giduto ne giringo.
haleluya.
Amen.
Napata kwamba walienda pale wakarudi bure. Sasa
Iyudo ni ne gidhi kacha to ne giduogo nono.
kwanza kuna mambo mazuri, kuna changamoto kwanza. Sasa kwenye maisha kuna changamoto na kuna mambo mazuri pia iko ndani yake.
Koro e ngima nitiere tem kod weche mabeyo bende manie.
So wakati unapitia mambo mazuri kwenye maisha yako, sasa ni vizuri pia usimwache Mungu.
E thuolo mikadhe weche mabeyo e ngimani, ber mondo kik iwe Nyasaye.
Shukuru tu Mungu na uinue jina la Mungu juu.
Duok ne Nyasaye erokamano kendo iting' nyinge malo.
Na wakati pia unapitia shida mingi pia, hapana jihurumia, usilie.
To e thuolo mikale matek, bende kik inen ni lich, kik iywagi.
Haleluya, muinue tu Mungu bado tu.
Amen. Ting' ating'a Nyasaye pod.
Mungu bado anakujua.
Nyasaye pod ong'eyi.
Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wameendelea na safari, sasa kuna pepo ilikuja ya pili, namna ya tufani,
Koro ndiko wacho niya, e thuolo mane gidhi nyime kod wuoth, koro nitiere yamo mar ariyo manobiro miluongo ni tufani.
unaitwa Kiswahili inahitaji Euroclydon. Dholuo inasema Yurakulo.
Yurakulo.
Haleluya.
Amen.
Na Kiswahili inaitwa Euroclydon. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo pepo kakuja, ukaanza kuvuma, na wakati huo pepo ulikuja, Biblia inasema kwamba walikuwa kwenye mashaka mingi, kwa sababu ilikuwa ni upepo ya shida.
Koro yamo no nobiro. Nochako kudho. E thuolo ma yamo no nobiro, ndiko wacho ni ne gin kod paro mang'eny. Nikech ne en yamo mar chandruok.
Biblia inasema kwamba huo pepo ulipiga merikebu.
Ndiko wacho ni yamono nogo yie.
Sasa merikebu haingeweza kung'ang'ana naye,
Koro yie ne ok nyal chung'.
na Biblia inasema kwamba merikebu ilishindwa.
Ndiko wacho ni yie noingore.
Sasa badala merikebu iende, merikebu ikaanza kuyumbayumba.
Koro kar mondo yie odhiyo, to yie nochako tang'.
Hata kwenye maisha yako nakwambia, hiyo huo pepo kija kwenye maisha yako, hata kama mambo yalikuwa
Kata e ngimani, awacho ni yamono kobiro e ngimani,